Kando na hayo, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amemtuhumu Rais William Ruto kwa kuendeleza jitihada za kulemaza kisha kuuvunja upinzani. Kalonzo, ambaye alikuwa anazungumza alipoongoza warsha ya chama cha Wiper mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, amesema juhudi za Ruto kuwavutia wabunge wa muungano wa upinzani ni njama za kurejesha mfumo wa chama kimoja.
Shameless effort to legitimize their fraud, the executive has made many attempts to divide the Azimio la Umoja One Kenya coalition. They have openly used a public institution and public resources to entice individual members, quote unquote, in the name of development, to break ranks with their political parties. They have systematically tried to erode all the gains of multi-party democracy under our Constitution 2010 and take this nation back to one-party state. We, the leaders of the Wiper Democratic Movement, want to emphasize that we will not allow this country to retrogress to the dark days of the one-party state. Despite all their efforts, we remain united and indeed intact.
Kwa chini ya mwezi mmoja, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anatarajiwa kwa mujibu wa sheria kuachia uongozi.